Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa. Walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula. Ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibul amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa la arshi istawa. Yasma'u wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi. Sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye neema zake alizotupa kwetu hazina idadi wala hesabu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake. Matatizo yetu tunamshtakia Rabbul Izzati wal Jalal, anasikia, anaona, amestawi katika arshi yake. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora aliotupa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake na pia zawadi aliyotuzawadia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyewe Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Iqra ya qari, irfa sautak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقول شيخ فوزان في كتاب شرح السنة لإمام أبي حسن ابن علي بن خلف البربهاري رحمه الله، قوله: ولا في هدى تركه حسبه ضلالة. ليس الأمر على حسبان والظن، فيأخذ ضلالة يحسبها هدى، أو يترك حقا يظنه ضلالة ظنه لا يشفع له، لأن الهدى والضلالة قد بينهما الله في القرآن، وبينهما رسول صلى الله عليه وسلم في السنة، وبينهما السلف في سيرتهم وعقيدتهم، فالحق واضح ولله الحمد. ومن رحمة الله أن الحق واضح من الكتاب والسنة وهدي السلف الصالح، ليس في غموض ولا لبس، كما حصل للأمم السابقة لما طال عليهم الأمد والتبس عليهم الحق وحرفت الكتب وغيرت.
Asala wa hurrifat, shaddid shaddid, wa hurrifat alkutub.
أما هذه الأمة فيبقى واضحا، والكتاب وسنة محفوظان من التحريف والتغيير، فليس لأحد عذر حينئذ.
Bismillah wala barakatillah. Kauli ambayo tunaisoma ni katika matni ndani ya kitabu Sharhi Sunna ya Imam al-Barbahari. Waislamu, hichi kitabu alokisharehesha ni Sheikh Fauzan al-Allama, ambaye walimuuliza kuhusu hukumu ya watu wa bid'a, akasema inajuzu kuwalani watu wa bid'a, na sio kwamba ni jambo ambalo limezuka. Wao wakisema nahnu, sisi kama wanafunzi ni kuwasikiliza na kukubaliana na kile ambacho wanakuwa wametueleza sisi kama sisi. Alisema hayo wakati akifasiri man ahdatha, hadithi ambayo ilikuwa inalenga watu wa Madina, akasema inajuzu kuwalani watu wa bid'a. Kwa hiyo Sheikh Al-Fauzan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, wakati kwa anasharehesha hii matni alisema wala fi hadyi tarakahu hasibahu dalala. Ndugu zangu, hakuna nafasi ya mtu yoyote ambayo anaweza akatoa udhuru ya kuwa yeye alikuwa katika uongofu akahisi kuwa ni upotovu. Mathalan, watu ambao ni wabida wao wanaonaga kama watu wa sunna ndio wamepotea. Kwa kinyume chake ndio usahihi.
Ndio maana ukisikia wanasema si tunamsifu mtume, we vipi? Uko katika dini gani? Na ilhali kumsifu mtume ni lazima kuambatane na jinsi Qur'ani ilizungumza na mtume jinsi alivyofanya. Hivi ndivyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanapozungumza. Kwa hiyo hakuna uongofu ambao atauacha yeye kwa kuhisi kuwa ni upotovu. Dini imewekwa wazi. Wakati uongofu unakuja lazima uwe na dalili. Ndio maana kila ibada ambayo iko duniani kwa mtu aliyopita shuleni ni lazima wanamwambia kuwa ibada asluhu au asluha al-adam, ibada asili yake ni kutokuwepo. Ibada asili yake ni kutokuwepo. Ikiwepo lazima ije na dalili. Usije wewe kuleta ibada ukaomba leta nikataze. Katazo ni kwamba haikuwepo, ibada haipo. Mmenielewa vizuri Waislamu? Mathalan, limadha tusallun? Kwa nini mnaswali nyewe Waislamu? Kwa sababu Allah alisema waqimu salata wa atu zakata. Sawa? Lakini ukifanya kitu ambacho hakiko katika dini, wewe usije ukaniomba dalili kwa sababu hakimo. Hiyo dalili mimi nitaitoa wapi na ilhali Mwenyezi Mungu hajakiruhusu hicho kitu? Akikiruhusu Allah lazima akipe dalili, aya na hadithi ambavyo vinakuja kuambatana, au kitabu kizungumze au sunna izungumze. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati jihadi ilikuwa ni sheria, Mwenyezi Mungu alisema katiluhum yuadhibuhumullah. Wakati ndoa ilikuwa ni sheria, Mwenyezi Mungu alisema ankihul ayama minkum. Wakati riba iliharamishwa, Mwenyezi Mungu alisema aje? Wahallallahu albay'a wa harrama riba. Alihalalisha bai'a, biashara, kuuza na kununua, na akaharamisha riba. Kwa hiyo al-aslu fil ibadati madha? At-tahrim au al-adam. Asili katika ibada ni kutokuwepo. Ukiileta lazima tukuombe dalili. Sasa kinyume chake, mtu kama anaweza kuwa hakupata bahati ya kwenda shule, anaweza akamuomba. Ndio maana kuna kijana mmoja mathalan Buterere alisema nionesheni fasi wamekataza hichi kitu. Hichi kitu hakiko aslan. Ili kikatazwe ni lazima kiweko, wewe umekileta. Sasa ukiomba dalili ni kuwa hata shule hukupita. Kwa asili katika ibada kama jinsi anasema misingi ya usul ni kutokuwepo. Ukileta lazima uombwe. Mathalan leo tunafanya subhanallah mara 33. Kuna dalili Mtume akasema. Tulisomo mwezi wa Ramadhani, kwa nini? Kuna dalili, kutiba alaikumus siyam. Kuna dalili. Kwa ndugu zangu Waislamu, asili ya ibada ni ndio hivyo. Kuna ibada asili yake ni kutokuwepo, na abda asili ya sehemu za siri ni tahrim, ni haram. Mathalan ukionekana uko na mwanamke ni lazima tujue huyu mwanamke ulimuoa wala la, fankihuhunna biidhni ahlihinna, kwa sababu asili ya sehemu za siri ni haram. Ukitaka kuihalalisha ni lazima ufate jinsi kitabu kimezungumza na nini na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuona na mwanamke au tunakuona uko na mtoto na unadai kuwa huyu mtoto ni wako, lazima tujue mina shar'i huyu mtoto ni wa ndani ya sheria, kitabu kimeruhusu au la, wa hakadha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna hoja mtu ambaye anaweza akaileta kuacha uongofu kwa kuhisi kuwa uongofu ni upotevu, ni kosa. Uongofu una dalili. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, tuanze kwa muallif matni ili tuende vizuri kwenye sharh. Mtunzi wa kitabu almuallif ni mtunzi wa kitabu ambaye ni nani?
Al-Imam Barbahari Hasan ibn Ali
Ha? Al-Barbahari. Aliyosharehesha hichi kitabu ni Sheikh Fauzani al-Fauzani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi shekhe wetu. Anasema wa'lam rahimakallah, ujue wa hadhi jumla madha tusamma
جملة دعاء.
duaia, ujue Mwenyezi Mungu akurehemu ya kuwa anna dina inama jaa min qibalillah, dini ilitokaga kwa Mungu. Wewe ukileta kitu katika dini ni lazima ututhibitishie ya kuwa kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria zote ambazo mnazijua zote zilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mtume akisema kitu minindihi, kimetoka kwa mtume. Na wauliza kimetoka kwa mtume, madalil? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Wakati alikuja sahaba anaomba kuandikiwa, wakamwambia la taktubu lahu, msimwandikii, kwa sababu mtume kuna wakati anatamka kwenye hasira na kwenye matamko ambayo yanamuhusu. Mnakumbuka hadithi, mtume akasema wallahi hakitoki kitu min hadha, kutoka katika huyu mdomo isipokuwa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahyu, Ni wahi kutoka kwa Allah na ni lazima sisi kuyachukua, hakuna khiyari. Wama atakumur rasulu madha wal amru lilwujubi inda alusuliyin illa idha sarafahu sarif. Amri ikija inakuwa ni lazima kwa watu wa usul, labda paje kitu cha kuibadili hiyo amri. Mtume akisema fanyeni, mnalazimika kufanya kwa sababu ni wahyu. Almusharri'u huwa Allah tabaraka wa taala. Sheria inaweza ikapita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa. Sheria inaweza ikapita ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lam yuda ala uquli rijali wa araihim, sheria haikupitaga kwenye akili za watu na rai zao. Na hii ni vita iko duniani, watu wanataka twende kwa rai zao. Mmenielewa vizuri? Sisi wenyewe tukikaa hapa tukiwa na tunataka kutengeneza kitu, kushauriana, sanakhtalifu, tutatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu ra'yun au ara tatafawat, rai zenyewe zinakwenda zinatofautiana. Qadiyati muharabati almurtaddin, qadhiya ya Abu Bakri Siddiqi kuwapiga vita murtaddina. Mnakumbuka murtaddina walikuwa walioritadi, walikuwa aina ngapi? Tatu. Kuna walioritadi adu ila uthanihim ila dinihim alqadim liibadati alawthan, waliorudia kuabudu masanamu. Kisha watu wa pili waliofuata ndugu zao kwa ukabila waliodai utume, kama Musailama al-Kadhab alidai utume na wengi walimfuata ni kabila lake. Kisha watu watatu ni waliokataa kutoa zaka, wakaawil aya khudh min amwalihim sadaqa, ya kuwa hii ilikuwa inahusu wakati wa mtume iko hai. Hawa wakati alitaka kuwapiga vita Abu Bakr Siddiq, kibaru sahaba walikuja kwake. Nadhani kisa mnakikumbuka, walikuja kwake. Walikuja kwake wanataka nini? Walikuja Umar ibn Khattab akiwa na Abu Ubaida ibn Amir al-Jarrah na Salim Maula, walikuja wote kwa Abu Bakr Siddiq yunakishunahu, wanamnakish. Wanamnakishi ni vigogo. Wanamnakishi nini? Waambia sikiliza, mtume alisema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu madha la ilaha illa Allah fa in qaluha, ha, wakisha sema la ilaha illa, nimeamrishwa kuwapiga vita watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Wakisha sema la ilaha illa Allah, damu zao ni makosa kuzimwaga, mali zao ni makosa kuzipora. Na nisikia vizuri? Sasa leo wameshasema la ilaha illa Allah, mbona unataka kuwapiga vita? Abu Bakr Siddiq akasema hakuna tofauti ya watu walifariq baina madha, baina salati wa zaka, hakuna tofauti. Hapa ndipo wakaona ni kweli kile ambacho anachokisema, wakaingia katika rai ya Abu Bakr Siddiq. Ikiwa rai ndo dalili, basi tutatofautiana. Ndo maana dini haikuweko kwenye rai za watu. Mnakumbuka aliyozungumza kuwa twende kwa rai, watu wakitofautiana tutafuta waungwana. Ndo alisema hapa Burundi, waungwana, wazee wa busara. Wewe uko wapi ndugu yangu? Dini tunatazamaga, tumetofautiana, tunarudi kwenye kitabu. Na hakuna watu wabaya duniani kama watu wa bidaa. Juu kitabu hoja alaihim, ni hoja zidi yao, kwa sababu kitabu ndo kinazungumza. Thumma sunna, kisha inafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nafasi hata moja Mwenyezi Mungu aliwekaga sheria tuirudishe kwa wazee wa busara, bali sheria tunairudisha kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ala uquli rijal, kwa akili za watu au rai zao. Uqul jamu aql, ni akili, na akili zina mahdudia muayyana, zina limite fulani. Akili ya mtu ina limite fulani. Ala sabili mithal, natoa mfano. Wakati Mwenyezi Mungu ataziangusha hizi mbingu na nyota zipukuchike, itakuwaje? Akili yako inadiriki venye vitakuwa? Mimi nawauliza, hizi akili zetu zinadiriki? Idha samaun inshaqqat infatarat idha shamsu kuwirat, patakuwa pako aje sasa? Ha?
Hizi akili zetu zitadiriki, zinaelewa vyenye vitakuwa. Mbingu inatoka nini na matokeo tukiingiza kama akili inakataa, tutakataa nasu. Tukikataa nasu tunatoka katika dini. Mmenielewa vizuri? Kwa kuna nafasi akili ina mahdudia muayyana, ina limiti, haiwezi ikafika. Lakini kitabu Allah ndo kinamhukumu mtu hali halisi ya mambo. Kikisema sisi tunakaa kimya. Sunna za Mtume zikisema sisi tunakaa kimya. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa ilmuhu inda Allah, na elimu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mtu yoyote akiulizwa kitu kama hukijui si ukae kimya, au useme hicho kitu hakijanifikia. Ukishindwa kusema kukaa kimya, maana Burundi ni wachache wenye kusema mimi sijui. Burundi ni wachache wenye kusema mimi sijui. Kila mtu anasemaga najua, najua. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na elimu inakuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana dhak, kwa ile wakati ambapo kana la qaidi alhaya. Hivi inajuzu mtu kusema Allahu ta'ala wa rasuluhu a'lam? Rasulu marhunun fi batni al-ardi, ameshakufa, ameshakufa. Vyenye viko vinatokea ala ilmin huwa anavijua? Havijui. Mmenielewa vizuri? Lakini sunna zinakuja kutahakam, zinakuja kuhukumu, jamani hichi kitu ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tumeelewana vizuri? Yauma amsi nilikuwa natoa darsa nikawakumbusha shabab dirham wa dananir na tofauti zake kwenye darsa. Nikawauliza kwa nini tumetaja dirham wakati wa Mtume zilikuwa? Naam. Dirham ni pesa zilikuwa zinatengenezwa mwarjan. Dinar zilikuwa? Naam. Kwa nini Mtume hakuambia watu watoe pesa kwenye zakatul fitri? Ha? Kwa nini Mtume hakuambia watoe pesa? Waliwaambia toeni chakula. Mimi sio nimeamrishwa kufata kauli yoyote ambayo inapinga kauli ya Mtume. Sawa wala la, Sheikhana? Kauli yoyote ambayo inapinga kauli ya Mtume mimi naweza kuifata? Au sisi Ahlu Sunna tunaweza kuifuata? Kwa sababu kauli ya Mtume ndiyo wahi baada al-Quran. Kwa wakati alisema faradha Rasul sallallahu alaihi wasallam, alisema alifaradhisha zakatul fitri na akaifaradhisha taaman. Sisi tunataka kumodifie nini sasa? Kwa ndugu zangu Waislam, hili ndilo ambalo lipo. Kwa ndugu zangu, fala tattabi shay'an bihawaka, usithubutu kufata kitu kwa matamanio yako. Hawa matamanio, hata kitu kama kinakugusi, kinakugusi na unakipenda, madama ni haramu kiache. Kuna mtu anacheza ludo, kuna mtu mimi namjua mtu, watu wanacheza ludo, anakuambia fanyeni tu. Sasa hapo kuna ubaya gani? Lakini mtekeleze wakati wa swala. Hamjawasikia watu? Wako wengi. Wako. Kuna mtu hawa matamanio ya nafsi, anakuja anapindisha sheria, sigara ni makruh. Sigara ni makruh wapi? Unaibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu, ni haram, ni haram. Itakuwa makruh, makruh acha. Lakini matamanio yanamsababishia afanye hivyo. Kwa fala tattabi hawak, fala tattabi shay'an bihawaka, usifati kitu kwa matamanio ya nafsi yako. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu hapa kwenye sharhi ndo tunafikia sasa ile sharhi, akasema ukifata sasa kwa matamanio yako matokeo ndiyo haya, fatamruka minad-dini, utatoka katika dini. Utatoka katika dini. Kwa sababu dini ina sheria zake. Wewe ukimpenda mtu amefanya makosa ukaenda naye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yuko anajalia siku baada ya siku mambo yanakwenda kuwa wazi, walillahi alhamdu wal minna. Hivi mambo yanakwenda kuwa wazi. Mtu umempenda anafanya machafu machafu, ukawa umefata juu ni ndugu yangu au ni mtu wangu au ni kabila langu, mnaweza mkenda pamoja, mnaweza mkenda pamoja. Wakati inalazimika huyu kumwambia haki, mwambie. Hivyo ndivyo ilivyo. Mmenielewa vizuri?
Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ukifata kwa matamanio yako we mwenyewe unafata kitu, mimi naona sio kibaya, lakini hakina ushahidi katika dini. Matokeo fatamruka minad-dini, unaweza ukatoka katika dini. Fatamruka minad-dini fatakhruja minal-islam, na ukatoka katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya matakwa yako ambayo umeyataka mwenyewe na hayako katika dini. Mathalan, mtu unafanya anniversary, unasema sasa ubaya uko wapi? Suala, je, dini yako imeruhusu? Ndo suala linaanza hapa. Na kama imeruhusu, tupe tu dalili. Qur'ani imesema na sunna zimesema. Hivi ilishatokea hata siku moja sahaba akafanya kitu kama hicho? Kwa nini wewe unafanya? Uislamu dini ni taabud, jinsi ilipangwa, hakuna kuongeza wala kubadili. Sisi sio Wakristo wa kukaa tunafikiria leo tuongeze hichi, kesho tufanye hichi, kesho kutwa tufanye hichi. Mmenielewa vizuri? Sisi sio Wakristo. Sisi dini yetu ni ile ile, na mpaka leo hata wasiokuwa Waislamu mfumo huyu uliopangwa na Allah wanaupenda kwa sababu hawabadilishiwi. Mnasikia wanazungumza kwenye wasailul ilam, Waislamu tena mapasta ndio wanazungumza, Waislamu mbona hawabadilishi? Lakini leo wako wanabadilisha. Leo ni tatizo kwa watu kuoana mwanamume na mwanamke, si wameshapasisha wao, lakini sisi haiwezekani. Mmenielewa vizuri? Na hivyo hivyo hakuna chochote ambacho utaleta kije kuwa ndani ya dini na ilhali maswahaba hawakukifanya, kitabu hakijazungumza na nani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman ittaba hawahu fa innahu yamruqu min ad-dini walau ala mada al-ba'id. Yoyote atafanya atafata matamanio ya nafsi yake atatoka katika dini hata kama itachukua muda. Mada jamu muda, hata kama itachukua muda mbali sana au masafa ya mbali mno, atatoka katika dini. Vitu vidogo vidogo ndio vinamfanya mtu kupoteza dini. Vitu vidogo vidogo. Mathalan, kuna sheria ambazo ziko duniani katika nchi tofauti zinakuja kugongana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mirathi, ndoa na vingine hivi ambavyo vinakuja kugongana na sheria ya Mungu. Sisi kama sisi Waislamu, kazi yetu ni kufata ile ya Mungu aliyoisema na kuchunga sheria ya nchi yetu ambayo haigusi na haitudhuru katika itikadi zetu. Walillahi alhamdu. Leo tunaswali Burundi, tunafunga Burundi, tunafanya hivi Burundi, na vyote tunaoa, walillahi alhamdu, chini ya sheria ya Kiislamu. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na hiyo hiyo sheria ya Kiislamu ikasema heshimuni viongozi wenu, na hivyo ndivyo tunakwenda, sio hivyo? Lakini yale makosa ambayo yapo katika dini tutayazungumza vile vile jinsi sheria inazungumza. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo awalu shay'in yatasahalu fi almukhalafati walhawa thumma yata'adhamu ittiba'a alhawa ila an yakhruja min ad-dini fayasiru dinahu hawa. Ndugu zangu, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinachukuliwa ni wepesi kabisa kukhalifu, mukhalafa, mtu kukhalifu na kuwa na matamanivu hawa. Leo mtu kukhalifu sunna na ni jambo la kawaida leo, si ndio? Tuko mtu anaona kuwa ni jambo la kawaida kukhalifu sunna, na hii sunna inaweza kumuingiza motoni kuikhalifu tu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari wale ambao watakaidika kuhusu sunna, watakaidika kuhusu sunna, wajihadhari, wanaweza wakapatwa na fitna. Fitna ni mitihani, au adhabun alim, au adhabu yumizayo. Walhawa kadhalika, na matamanivu, matamanivu ambayo wewe unayo yasikupelekei kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yakishavunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matokeo ni mabaya. Thumma yataadhamu ittibaa alhawa, kisha Yakisha, yani ukikhalifu na ukiwa na matamanivu, matokeo panajitokeza kitu kikubwa cha kufata hawa matamanivu, si ndio unafata, kinafika kinakuwa kikubwa. Kuna mtu hana uwezo wa kuacha jambo. Kwa nini? Kwa sababu alifanya mukhalafa na alikuwa na matamanivu, kisha yalikuwepo, kisha yakawa makubwa katika huyu ufuasi wa hichi kitu. Nimeeleweka vizuri hapo? Hawa ni matamanivu na mukhalafa ni kukhalifu, yani kutofautiana na sunna na sheria. Hivi vitu viwili vikiwa vinadhalisha kitu ambacho kinakuja ni uzito na ukubwa wa kufata. Matamanivu si hapo, lakini bado hujayafata, kisha ukakhalifu, vinakuwa vingapi? Matokeo vinakuja kuzalisha kitu ambacho ni kikubwa cha ufuasi wa haya mambo. Wewe una khalifu khalifu. Kuna mtu ana khalifu tu kwa sababu ana matamanivu ndani ya nafsi yake na nini, na kukhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, ila yakhruja min ad-dini, nafikiri inatokea kutoka katika dini, kwa sababu utakuwa umefuata, inafike na kufikia we kutoka katika dini. Fayaswiru dinuhu hawa, dini yake inafikiri na kuwa matamanivu yake mwenyewe dini. Qala ta'ala afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi unamjua, unamuona yule ambaye alifanya Mola wake ndiyo matamanivu yake? Kwa sababu Allah akisema unafanyaje wewe? Ni kukaa kimya na kufata. Fahal antum muntahun, sakatu wamaju ma fi afwahihim, walikaa kimya wakafika wanatema zile pombe. Hii ni aya pombe wakati inateremka. Mwenyezi Mungu alisema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, pombe, kamari, mizimu, sawa, hivi vyote ambavyo nimevizungumza vyote, rijsun, ni uchafu, min amali shaitan, chafu katika vitendo vya shetani. Fahal antum muntahu fajtanibu, jiepusheni na kitu kama hicho. Walifanyaje? Kuna watu zilikuwa kinywani majuha, walizitema pale pale. Wakati wanabadilishiwa kibla, Mwenyezi Mungu anakitoa Palestina anakiweka Maka, walikuwa wako msala, walingoja tumalize kwanza hii. Na waulize Waislamu, walingoja tumalize pale pale msala wakabadilisha. Sasa sheria haingoji eti tusubiriane, la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, regle hiyo. Sheria sio hivyo, sheria inavyozungumza ndivyo hivyo, tufuate. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amesema wa adallahu Allah ala ilmin, Mwenyezi Mungu akampoteza na ana ilmu. Kwa sababu ukiwa hivi, hamjaona mtu amesoma na hayuko katika sunna, hamjaona mtu amesoma na anapoteza watu, hamjaona mtu amesoma na yeye wala kuthu, wako wengi tu duniani, wako wengi duniani, wako na yeyote sio wako wengi duniani, hapa kwetu wapo. Mwenyezi Mungu adallahu Allah. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na hawa matamanivu ambayo yeye aliyafanya kama ndiyo Mungu wake, akayafuata. Na ilhali sisi tunalazimishwa kufuata kitabu wa sunnata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alivyoyafuata yale, ikawa ameyaabudu, Mwenyezi Mungu akamwacha huko huko. Wadallahu Allah ala ilmin. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa khatama ala samihi, akafunga sasa, akapiga mihuri katika masikio. Waislamu, hakuna kitu kizuri kama samaa, kusikiliza. Kusikiliza, umeambiwa haki uisikilize. Kuna watu wanakataa kusikia haki kwa sababu ya mtu fulani ndio imetoka. Haki ikitoka, sikiliza, ni haki au la, isikilize. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwekea mihuri, akaweka mihuri katika masikio yao, akaweka muhuri katika masikio Na roho. Hapa ndipo matatizo yakaanza. Kwa sababu kama mtu hauambiwi ukasikia, bado unafanya yale yale na roho yako bado ipo pale pale. Wajala ala basari ghishawa, na macho hayakuweza kuona. Unategemea utaongoka nani? Hakuna, hakuna. Lakini haya yote, kupigwa muhuri kwenye masikio, kwenye macho, kuwekwa, kupigwa muhuri kwenye masikio, kwenye nafsi yako, rohoni pia ukawa hauoni, uko umefunikwa, ukawa hauoni. Sababu yake ni tibaul hawa, ni kufata matamanivu. Uislamu, hii dunia ina kirangi kibichi na ni tamu. Innaha, alisema Mtume, hulwatun khudra, ni tamu na ina kirangi kibichi, rangi ambayo kila mtu anaitamani. Na Mwenyezi Mungu ataikupeni, atazame jinsi mtakavyofanya. Kisha mwisho alizungumza Mtume akasema, fattaqu dunya wattaqu an-nisa, okopeni dunia na muokope wanawake. Ndio matatizo yako dunia. Kopeni dunia. Ukiingiza kitu hakikisha umekiingiza minal halal wala la. Ukiingiza kitu, ukifanya hichi hakikisha minal halal wala. Hivyo ndivyo ilivyo ndani ya dini aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Falhawa ila akhir. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, falhawa ilahun akhar, yani matamanivu yanaweza kuwa mola wako mwingine ambaye sio haki. Matamanivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi yake yeye ni kuweka sheria muifuate nyie. Sasa kama pana sheria nyingine hamkuifuata, hayo matamanivu mnakuwa mmeabudu, na mkiabudu mmekuwa mmemtengeneza Mungu mwingine. Walaysa shirku maksuran ala ibadati sanami au alwathan. Shirki sio tu kuabudu masanamu, yani ni pale pale tu, ni sikle utaabudu masanamu. Mal farqu baina al-awthani wal asnam? Al-asnam manhutun min ash-shajar wal hajar, ama al-awthan vinaweza kuwa ni vitu vyote ambavyo vinaabudiwa min duni la tabaraka wa taala. Mmenisikia? Hata akiwa mtu, kuna watu zamani walikuwa wanaabudu tende, wanaabudu wanawake, wanaabudu malaika, wanaabudu jua, wanaabudu, kulluha awthan, kulluha madha? Awthan. Kwa hiyo shirki, watu wengi wanajua shirki ni kuabudu masanamu tu. Hata kufata matamanio yako nayo inaweza kuwa shirki. Allah amesema hichi, wewe unaleta hichi. Allah amesema hichi, wewe unakwenda pembeni, nayo inaweza ikakupeleka kwenye ushirikina. Kwa hiyo hapa mtunzi wa kitabu anatuambia shirki sio maksur, sio tu sikle imezungurukia kwenye kuabudu masanamu au alwathan, bal hunaka shay'un akhar wa huwa alhawa, bali inaweza ikatokea kitu kingine kinaitwa matamanivu. Faqad la ya'budu al-insanu al-asnam, inawezekana binadamu asiabudu masanamu wal ashjar au miti, wal ahjar au mawe, wala ya'budu al-qubur, wala haabudu makaburi, lakin yattabi'u hawahu fahadha abdun lihawa, lakini anafata matamanivu yake, huyu anakuwa abdun lihawa, anakuwa ni mja wa matamanio yake yeye mwenyewe, anakuwa ni mja wa matamanio yake yeye mwenyewe. Fala linsani an yahdhar, binadamu ajiadhari, wala yattabi illa ma wafaqa alkitaba was sunna, asifati isipokuwa kile ambacho kinawafiki kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, lengo la mtunzi wa kitabu ni kutaka kuambia ushirikina sio tu kuabudu masanamu, hata kufata matamanio yako, kitu unakipenda na ni haramu, kutokukiacha kinaweza kukuingiza katika ushirikina, kwa sababu Mungu alikuomba wewe ufuate vitu fulani, sheria yake, hujavifuata ukafata kingine, nayo ni kama umeabudu Mungu mwingine ambaye ni nini? Huyo Mungu ni hawa, ni matamanivu yako wewe. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mtunzi wa kitabu alitaka kuzungumza na akatuelimisha kuwa inaweza ikakupelekea hata kutoka katika dini kwa sababu ya nini? Ya matamanio yako wewe. Insha Allah, analio mwani saa moja topo na dakika 2.
Acha tuache nafasi ya maswali au tu inshallah. Siko vizuri lakini inshallah darsa siku ya Ijumaa litakuwa tu vizuri inshallah.